Na mtazamaji, huyo ni winga Teresa Witness Alano Singalawa, ndivyo ambavyo ametamatisha habari hizo za michezo pamoja na burudani. Nami mtazamaji ni kushukuru kwa kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Ulikuwa nami Filipina Ndwata ambaye nilikuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Nikuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa saa 24 zijazo, na nikutakie pia usiku mwema. Kwa heri.
Hali gani ndugu mtazamaji, ni wasaa mwingine nikukaribishe kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ukavu na ubaridi bado inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ambapo kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kwa upande wa mifumo ya upepo, upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara ambapo hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.